Ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Morning Light kutoka hapa Gilgali, naomba niwasalimu nyote asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba nikapate kushirikiana pamoja na wewe asubuhi ya leo ujumbe kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 9. Nitasoma mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Mathayo Mtakatifu sura ya 9, na mimi ni Eliabu Sentozi. Biblia inasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona saa ile, jina la Yesu akapona tangu saa ile. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka kuzungumza ujumbe unaoitwa hujafa, hujafa moyo. Hujafa, hujafa moyo. Jina la Yesu libarikiwe. Nasema hivyo kwa sababu tuna usemi ambao mara nyingi tunautumia mambo yakiwa magumu, tunaita kwamba tumekufa moyo. Watu wanakufa moyo, watu wanajiambia nimekufa moyo, wanakufa moyo, lakini anatembea, anaishi, anaongea, anafanya kazi, lakini kuna baadhi ya maeneo ya maisha yake anasema nimekufa moyo, nimekufa moyo. Tena amekufa moyo kwa mambo yenye manufaa, wala si kwa mambo yasiyo na manufaa. Bora kufa moyo kwa mambo ambayo hayana manufaa, lakini mambo yenye manufaa kabisa, mambo yenye maana kwenye maisha yake, kwenye historia yake, kwenye uzao wake, kwenye maendeleo yake, mtu anakwenda baadaye mambo kadha wa kadha yanakuwa magumu, hayamwendei kama vyotarajia, alafu baadaye anasema nimekufa moyo. Na akishakufa moyo, maana yake ameachana nayo, maana yake mambo hayo ameona sasa hatahitaji tena kwenye maisha, hatayataka, hatashughulika nayo tena, amekufa moyo. Na mimi nataka kuleta ujumbe kwamba ukiwa bado unaishi usife moyo. Ndio maana nikasema hujafa, hujafa moyo. Huwezi kufa moyo halafu bado unaishi, bado unatembea, halafu nasema umekufa moyo. Umekufa tu moyo, vitu vingine bado hujafa, ila umekufa moyo. Unakula chakula, unatembea, unafanya mambo mengine kadha wa kadha, lakini umekufa moyo. Mengine hujafa, ila moyo ndo, kwenye moyo tu ndio pamekufa kuhusiana na maswala fulani fulani, tena yenye manufaa. Wengine wamekufa moyo kuabudu, wengine wamekufa moyo kutoa sadaka kwa Mungu, wengine wamekufa moyo kufanya kazi fulani, wengine wamekufa moyo kustahimili changamoto fulani, wamekufa moyo, wanakufa moyo vitu vyenye maana kabisa, vitu vyenye maana kwenye maisha yao wamekufa moyo. Wengine wamekufa moyo kusoma shule tu, kwenda shule, wamekufa moyo, hawataki tena kusoma, wamekufa moyo. Wanakufa moyo kufanya kazi, wanakufa moyo wakati mwingine kuvaa vizuri, wanakufa moyo. Anaamua tu kujiacha na kuwa mtu yuko rafu rafu kwa sababu amekufa moyo. Mambo kama hayo ya kufa moyo ni mambo tunatakiwa tuyaache kama bado tunaishi, tuache kufa moyo, labda kwa vitu visivyo na maana, lakini vitu vyenye maana, vitu vyenye manufaa kwenye maisha, usife moyo, bado unaishi, usife moyo. Nimeleta mfano wa mwanamke ambaye alikataa kufa moyo, alikataa kufa moyo. Maandiko yanamzungumzia, aliugua ugonjwa ambao alihudumu au ugonjwa ulidumu miaka 12 kwenye maisha yake mfululizo, miaka 12 ya kuugua. Watu wa Mungu, si miaka michache, ni miaka mingi sana. Tena ugonjwa wenyewe wa kutokwa na damu. Angekuwa ni mtu Mungu hakumjalia stamina, alipaswa kuwa ameshakufa. Kwa kawaida mtu akitokwa damu miaka 12 na tatizo likakosa tiba miaka 12, Haitarajiwi awe bado anaishi. Hata kuendelea kuishi kwake kwa kipindi cha miaka 12 akiwa na tatizo la kutokwa na damu mfululizo bado ni muujiza. Na mama huyu nadhani Mungu alimtunza kwa sababu alikataa kufa moyo. Alikataa kabisa kufa moyo. Kuna mtu anaugua halafu anakufa moyo, anatibiwa toka hospitali hadi fulani nyingine, anajitahidi kutumia gharama hizi na zile, baadaye anafikia mahali fulani, ama wanaomuuguza wanakufa moyo, au yeye mwenyewe pia anakufa moyo, au wote kwa pamoja wanakufa moyo. Wakishakufa moyo, analala mahali, anasubiri tarehe ya kukata roho. Na kweli watu wa namna hiyo hawachelewi kukata roho, kwa sababu kifo ukikikaribisha kinakuja, kifo ukikikataria kinakuogopa pia, kinakaa mbali. Mauti ukipinga inaondoka, inakaa mbali, lakini mauti ukiona viashiria vyake na wewe ukajiachilia kufa, unakufa. Mauti ukiona viashiria vyake, viashiria vya kutaka kukuchukua, ukakataa sifi, unaishi na Mungu anaingilia kati, anakutetea, anakupigania, unavuka hilo jambo ambalo ulitaka kuondoa maisha yako, na viashiria vya kufa ulianza kuviona, ukivikataa unaishi. Watu wakishaona viashiria vya kufa, wanaota, wanakufa, wanaamua kukubali kufa, wanaamua kutengeneza hata maandalizi ya kufa na kuongea maneno yanayoandaa kufa. Sasa watu hao lazima wanakufa kwa sababu mauti imepewa nafasi. Mama huyu alikuwa na viashiria vya kufa, lakini alikataa kufa. Mwanzo akapambana kwa kutumia fedha zake, akatoa fedha, kaenda kwenye tiba kwa madaktari wengi, hospitali nyingi. Kama kulikuwa na mfumo wa hospitali au tibabu ulikuwa wa namna gani miaka hiyo, kwa mfumo wa miaka hiyo wa matibabu alifanya jitihada za kufanya matibabu tena kwa kulipia. Hapakuwa na bima, bila shaka alikuwa na gharimia. Maandiko anasema akagharimika vitu vingi, akagharimika vyote alivyokuwa navyo kwamba apone ugonjwa huo, lakini maandiko anasema hilo lote halikumfaa kitu. Baada ya kuishiwa kila alichokuwa nacho, hata hivyo hakukaa nyumbani. Angekuwa mtu mwingine angekaa nyumbani akasubiri kufa. Maandiko anasema mama huyu pamoja na kwamba sasa hana pesa, lakini hakukaa nyumbani. Bado alikuwa anatoka aone kama kuna fursa anaweza akakutana nayo ikamponya. Angekuwa nyumbani asingefanikiwa kukutana na msafara wa Yesu unaoelekea nyumbani kwa mzee Yairo. Alikutana msafara wa Yesu kwa sababu na yeye pia hakuwa nyumbani, alikuwa mahali akiangalia fursa, fursa ya uponyaji, fursa ya maisha kuendelea. Saa ingine anafanya hata kazi fulani imsaidie kupata pesa nyingine ya matibabu au ya kula. Hakuwa ndani, hakuwa amelala ndani akingoja kufa. Alikuwa hajafa moyo, alikataa kufa moyo. Na mimi nasema hujafa, hujafa moyo, hujafa, hujafa moyo. Alikataa kufa moyo, alikataa kukaa nyumbani pamoja na shida kubwa hiyo, na fedha zimeshamwishia na mali alishauza hana, bado anatafuta fursa za kumsaidia kuendelea kuishi. Moja ni kuhakikisha anafanya chochote kitakachomsaidia kula ili aendelee kuishi, lakini pia atafute fursa inaweza kumsaidia kukutana na mlango wa uponyaji wake. Katika kutokukaa ndani, kutokubakia ndani, moja akakutana na msafara wa Bwana Yesu. Alishakuwa amesikia taarifa za Bwana Yesu, anazijua Yesu ni mponyaji, lakini anakatishaje msafara? Anamwitaje Yesu aje amguse au amponye? Anaongea naye vipi Yesu? Akasema haitajalisha, hata kama sipati fursa ya kuzungumza naye, nitajipenyeza kwenye msafara na halafu nitagusa angalau pindo la vazi lake, akasema moyoni mwake. Kwa kinachokuwa mara nyingi ni kile unachosema moyoni. Unapokutana na ugumu moyoni, unaongea nini? Kile unachoongea ndicho unachoishia kukifanya. Kile unachosema moyoni, ile sauti yako ya moyoni ndiyo unaishia kuishi. Sauti ya moyoni ikishaongelea mambo ya kufa moyo, unakufa moyo na unakufa moyo kweli. Sauti ya moyoni ikishaanza mazungumzo yanayoendana na kufa moyo, yale unasema moyoni mwako, kinachomaliza hatima ya mtu haraka ni mambo anasema moyoni anapokutana na changamoto, anapokutana na kwazo fulani, moyoni mwake anasema nini? Anazungumza nini? Mambo anazungumza moyoni mwake, mambo anajiambia moyoni mwake. Sauti inayoongea ndani mwako yaweza kuwa ya uponyaji au yaweza kuwa ya hatari, yaweza kuwa ya amani au ikawa ya hatari sana kwenye hatima yako, ya hatari sana kwenye maisha yako. Sauti unayoiruhusu kuzungumza ndani mwako, moyoni mwako, moyoni mwako kukizungumza kuvunja ndoa, unavunja ndoa. Lakini moyoni mwako kukizungumza nitapambana mpaka ndoa yangu itapona, ndoa yako inapona. Moyoni mwako kukiongelea nitasoma hata kama mazingira ni magumu kiasi gani, utasoma. Moyoni mwako kukiongea imeshindikana, wacha niache shule, na kuhakikishia utaacha shule tu. Moyoni mwako kukiongea sitoi sadaka tena, hutatoa sadaka. Lakini moyoni mwako kukisema hata kama kuna changamoto zipi, bado nitamtolea Mungu, na kuhakikishia utatoa. Kukiongea utaacha kumtumikia Mungu kwa sababu mambo hayaendi sawasawa, kweli utaacha. Lakini moyoni kukiongea kwamba hata ingekuwaje sitaacha kumtumikia Mungu, na kuhakikishia utaendelea kumtumikia Mungu. Kinachokumaliza haraka ni sauti unayoruhusu iongee moyoni mwako, sauti unayoipa nafasi kuongea moyoni mwako yaweza kuwa hatari sana, yaweza kukatisha ndoto zako zote. Sauti unayoipa nafasi kuongea moyoni mwako. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Yeye mama huyu hakufa moyo kwa sababu alikuwa hajafa, na mimi nasema hujafa, hujafa moyo. Mwanamke huyu akasema moyoni mwake, nitapona tu, nikienda nikagusa pindo la vazi la huyu Bwana Yesu, hii ni hospitali tosha, nitapona. Akaenda akajipenyeza kwa ujanja alioweza kujipenyeza katikati ya watu mpaka akamfikia Yesu. Kwa ujanja wote aliotumia, alijitahidi akafika. Alipofika karibu na Yesu akagusa pindo la vazi lake kwa sauti aliyosema nayo moyoni mwake. Baada ya hapo muujiza ukatokea, maana nguvu zikamtoka Yesu na mwanamke yule akapona mara moja saa ile. Na Yesu akasikia nguvu zimemtoka, akauliza nini kinatokea? Kuna mtu amenigusa. Lakini watu wakajaribu kukana, hakuna watu wanaogusa ni wengi, msongamano ni mkubwa. Akasema no, nguvu zimenitoka. Jina la Yesu libarikiwe. Baadaye mwanamke akajitokeza na Yesu akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya, sio matukio yanayokuponya, ni imani yako imekuponya, si mazingira mazuri yanayokuponya, ni imani ndiyo inayokuponya, si fedha zinazokuponya, ni imani inakuponya, si watu waliokuzunguka wanaokuunga mkono, wanaokuponya, wanaokufanikisha, ni imani ndiyo inayokuponya. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu akamwambia, mwanangu, binti yangu, imani yako imekuponya, na akapona tangu saa ile. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo narudia kusema hujafa, hujafa moyo, kwa kuwa bado unaishi. Mambo ulikuwa umeamua kufa moyo, amua kufufuka moyo sasa katika jina la Yesu Kristo. Mambo ambayo maisha yako yote yalishakubali kufa moyo, sasa naomba kuanzia ufahamu wako na fikira zako na dhamira ya moyo wako ikubali tena kufufuka moyo katika jina la Yesu. Utaona mabadiliko makubwa na Bwana atakutendea muujiza. Baba mwaminifu, naomba nikubariki na nikushukuru Wewe ni mwema, umetuhuisha tena, umetupa tumaini jipya tena, nami naamini kuna mwanzo mpya unaanza kwa maisha ya aliyenisikiliza katika kipindi cha asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Baba, nakutukuza na juu umetenda kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kuna watu wamepona, kuna watu Yesu anawafungua sasa kutoka katika mateso yaliyokuwa yamewapata baada ya kukubali kufufuka moyo, katika jina la Yesu, amen.